Mmekaribishwa tena kwenye Nuru TV, mahali ambapo kila mtu anajulishwa ukweli wa neno, mahali ambapo kila mtu anaambiwa juu ya neno la ukweli. Nyinyi wote mnakaribishwa kwenye Nuru TV, TV yenu, TV ya jamii zenu, mahali ambapo mnasikiliza neno ambalo linatoka ndani ya Biblia likisema ukweli, na huu ukweli wakati tunawaambiwa unafanya watu kuwa huru. Kama vile kawaida, taka kuanza kabisa na neno ambalo linalotoka katika kitabu cha Mwanzo. Ndio kusoma neno ambalo liko katika Agano la Kale, na hili neno ni katika kitabu cha Mwanzo, na tutakaposoma neno hili kila mtu asikilize kwa makini sana, kwa sababu neno hili ni neno ambalo linaenda kutufundisha sana juu ya kuwa makini. Sasa kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa 14, nitashuka polepole tukisoma neno hili. Na neno hili nitaanzia kwa mstari wa 14 ambao unasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Mungu wetu apewe sifa sana. Tunaposoma maandiko matakatifu, neno la Mungu, lazima tuwe makini sana, kwa sababu neno la Mungu ni neno ambalo linadumu milele, kama vile maandiko yanavyotuambia siku kwa siku. Tusipokuwa makini, na ndio wakati ile ambapo tunawaambia watu vitu wasivyoelewa, vitu ambavyo vinawaacha na maswali mbalimbali ndani ya maisha yao. Na hivi vitu vinaletea watu wengi kutoelewa sana yale yanayoendelea katika mambo ya kiroho na katika ajenda ya Mungu. Wakati mtu amefanya dhambi, wakati Ibilisi amemdanganya mwanamke, na akala tunda ambalo Mungu alimkataza asile, kwa sababu walikuwa wakiruhusiwa kula matunda yote ya bustani isipokuwa ile tunda tu ambayo inatoka kwenye mti wa kujua mema na mabaya. Walikuwa waliruhusiwa kula matunda mengine yote, lakini huo mti mmoja walikatazwa wasikate tunda lolote kutoka kwa mti huo. Lakini nyoka kwa ujanja alionekana mjanja sana huyo nyoka ambaye tunamwita Ibilisi leo ama Shetani. Alionekana ni mjanja sana na aliweza kumshawishi mwanamke kula tunda hilo, na mwanamke akampelekea pia mume wake, na mume na akala. Lakini hayo sio ambayo inanihusu sana mahali hapa. Yale ambayo yananihusu sana ni yale ambayo Mungu alimwambia Ibilisi ama huyo nyoka wa zamani, huyo ambaye alimdanganya Eva ama Hawa. Yale Mungu alimwelezea nyoka, alimwambia kwamba kwa sababu nyoka alifanya hivyo, alilaaniwa. Hiyo ni kitu cha kwanza, nyoka alilaaniwa. Nyoka ni mlaaniwa, mnyama mlaaniwa. Kitu cha pili, nyoka aliambiwa atatembelea tumbo yake, atatembea kwa tumbo. Wakati huo inaonekana nyoka alikuwa hatembei kwa tumbo lake, lakini aliambiwa kwamba ataanza kuwa akitembea kwa tumbo. Kitu ya tatu, aliambiwa kwamba mavumbi ndiyo imekuwa sasa chakula yake. Mavumbi ndiyo itakuwa chakula cha nyoka siku zote za maisha ya huyo nyoka Ibilisi. Kitu cha nne, Mungu alisema ya kwamba nimeweka uadui kati yako na kati ya huyo mwanamke. Mungu aliweka uadui kati ya wana wa huyo mwanamke na wana wa Ibilisi, na anasema, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa. Uzao wa mwanamke utamponda Ibilisi kichwa, au kuponda watoto wa Ibilisi kichwa, na wewe utamponda kisingino. Kusema nyoka naye ameruhusiwa naye, ikiwa atabahatika naye kumdunga mtu kisingino. Basi tumeelezwa juu ya hayo, tumeambiwa juu ya hayo, na sasa tuangalie sana mambo haya kwa makini, tuyachunguze zaidi. Turudi tena nyuma kidogo, tuchunguze mambo haya kwa makini. Nataka kurudilia kitabu hichi cha Mwanzo sura ya 3 Mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huo mwanamke, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Mungu wetu apewe sifa. Tunapozungumza sana juu ya neno la Mungu, lazima tuwe makini sana, sababu neno la Mungu ukiwafundisha watu vitu ambavyo hawaelewi vitaacha mambo mengi, maswali mengi ndani ya vichwa vyao, wakijiuliza mambo mengi, na maswali hayo watakuwa wakijiuliza yanaweza kutuma hawawezi kuamini vizuri Mungu ambaye aliwaumba na Mungu ambaye aliwaokoa. Lakini kama wakielewa kila kitu vizuri, wajue mahali ambapo kila kitu kilitokea, ni lazima watakuwa makini sana na kumwogopa Mungu, sababu neno la Mungu ni neno ambalo linadumu milele kama tunavyosoma maandiko. Wakati Mungu anazungumza neno lake, hilo neno linadumu milele, linasomwa na vizazi na vizazi. Vizazi vinakuja vinapita, vingine vinakuja vinapita, vikisoma neno hilo hilo, na kisha wengi hawatalielewa kwa sababu hawakulifundishwa vizuri. Na wale ambao walifundishwa vizuri wanaelewa, na wanapoelewa wanashika sana imani vizuri, na wanatetea sana imani ambayo iko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo wakati amekuja duniani, yeye ndiye ametuelewesha mambo yote ya kiroho. Yeye ndiye ametuelewesha sana juu ya ufalme wa Baba yake na kutuelewesha sana juu ya mahali pale ambapo wale ambao hawakumtumikia Mungu kwa kwenda kwa haki watakapoingia. Ni lazima tuweze kuwa makini sana na tumwogope Mungu sana, kwa sababu Mungu akisema neno lake, hilo neno linadumu milele. Na neno la Mungu ikiwa linadumu milele, lazima tumwogope sana, kwa sababu neno lake halibadiliki. Ni neno ambalo linakaa hapo hapo milele hata milele, kwa sababu yeye Mungu wetu ni Mungu mkuu, Mungu wa kutisha, tena Mungu wa kuogopesha. Ni Mungu ambaye anajaa uweza na mamlaka, anajaa nguvu nyingi sana. Tena ni Mungu ambaye akisema neno, neno lake linaumba, neno lake linaweza kubomoa, neno lake linaweza kufufua, na neno lake linaweza kufisha. Ni kusema neno la Mungu lazima uwe mwangalifu sana kulisikiliza na uwe mwangalifu sana kulielewa, kwa sababu usipolielewa vizuri utajikuta mahali pabaya. Na usipokujua hili neno vizuri, pia unaweza kufundisha na wengine vibaya, kwa sababu unapojua vibaya utafundisha vibaya, lakini ukijua vizuri utafundisha vizuri, kwa sababu ulifundishwa ile neno ya kweli ambayo inaelekeza watu ndani ya ufalme wa Baba yao. Basi naanza kueleza juu ya hili neno ambalo liliweza kugonga vichwa vya habari sana kwa vizazi na vizazi, kwa Ajili ya yale aliyoyafikia wale watu wetu wa zamani, wale ambao waliozaa vizazi vyote vya ulimwengu, Adamu na Eva. Adamu na Eva, ikiwa tuko leo ni kwa sababu yao, kwa sababu ni wao ndio Mungu aliweza kubariki ili sote tuweze kuitwa wanadamu, kwa sababu wao ndio waliumbwa kwa ajili yetu hapo zamani, na sisi tunaonekana ni wana wa Adamu kwa sababu tulitoka kwa Adamu. Adamu na Eva, hao ndio visiki vyetu, hao ndio waliweza kuendelesha vizazi vya wanadamu, kwa sababu walibarikiwa na Mungu akiwaeleza kwamba wazae wajaze ulimwengu, na ulimwengu uliendelea miaka yote iliyopita ambayo haihesabiki. Ni wao ndio waliweza kuendelesha vizazi hivi vyote, hata sisi ni wana wa Adamu. Ingawaje sasa tumekombolewa kwa Mungu, tumekombolewa na Mungu na tumeitwa wana wa Mungu, lakini tulikuwa hapo zamani tumezaliwa kama wana wa Adamu, lakini kwa sababu ya wokovu tumezaliwa sasa na Mungu, tumeitwa wana wa Mungu. Basi acha niendeleshe neno hili ambalo Ibilisi aliweza kumsemea Mungu uongo, kwa sababu Mungu wakati aliumba mwanadamu alimuumba mume na mke. Wakati ameisha maliza kazi yake, aliwapa mamlaka yote juu ya vitu vyote alivyoumba, kwa sababu alitupenda sana sisi viumbe vyake wanadamu. Alitupenda sana, alitupenda sana, akatupa mamlaka juu ya kila kitu alichoumba, kwa anga, kwa maji, kwa ardhi, kila mahali pote. Akatupa uwezo, akatupa mamlaka, akatupa kila utawala wote juu ya mali yake yote. Lakini jameni, mwanadamu ni wa kusikilia huruma, kwa sababu yeye hudanganyika haraka. Mwanadamu hudanganyika haraka. Ibilisi yule nyoka mjanja aliweza kuja akamdanganya mwanamke, na mwanamke hapa inawezekana alikuwa ndani ya shamba la bustani hilo la Edeni, na nyoka huyo alikuja kwa ujanja wake alimdanganya tunda ambalo Mungu alikataza wasile ndani ya bustani, wasikate tunda kwa mti huu, lakini alimshawishi na akamdanganya hadi akakata tunda kwa mti huu, akakata matunda, na matunda hayo akala na akampelekea mumewe Adamu. Lakini inawezekana ilionekana Ibilisi mahali hapo alikuwa amemdanganya, wakati alikuwa amemdanganya mwanamke na mwanamke kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba hawawezi kula ni hiyo mti tu mmoja ndani ya bustani aliwakataza, na wangeliweza kuheshimu, na walikuwa wanaheshimu, isipokuwa Ibilisi alikuja kwa ujanja wake na kumdanganya mwanamke. Lakini kitu nataka kusema hapa ni yale ambayo matokeo yaliweza kutokea wakati sasa ya kuasi amri la Mungu. Kama nilivyosema, wakati Mungu anasema neno lake lazima tuwe makini sasa. Ni lazima tuwe makini sana, kwa sababu wakati Mungu alisema miti yote ambayo iko ndani ya bustani, matunda yote yatakuwa kwenye miti hiyo, mnakubaliwa kula, isipokuwa mti huu mmoja tu hamwezi kukula tunda kutoka kwa mti huu mmoja, kwa sababu huu mti ni mti ambao unatoa matunda, na matunda haya ni matunda tofauti sana matunda mengine ambayo mtakuwa mkila, kwa sababu hii matunda hii ambayo kwenye mti, tafadhali msile, kwa sababu hii itawafanya kujua mema na mabaya.
Na wakati huo mwanadamu alikuwa yeye kama malaika tu, alikuwa hajui kitu chochote ambacho kinaendelea kibaya ama kizuri, angelikuwa anaishi kama malaika. Lakini yale ambayo yaliweza kutokea ni yale ambayo Ibilisi aliletea mwanadamu, na hayo ndiyo nataka sasa kuzungumza zaidi ili tuweze kujielewa sisi ni wanani na tumetoka wapi na nyoka ni nani na nini ambayo tuliambiwa juu ya nyoka na nyoka aliambiwa nini juu yetu. Msikilize kwa makini, Mungu alisema nini. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Hiyo ni kitu ya kwanza. Nyoka ameitwa mlaaniwa. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kitu ya pili, nyoka anaambiwa atakwenda kwa tumbo, na ya tatu anaambiwa kwamba mavumbi ndio itakuwa chakula chake siku zote za maisha yake. Ni kwenye mstari wa 15. Hiki ni kitu cha nne sasa. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kitu cha nne, Mungu aliweka uadui kati ya huyo nyoka na huyo mwanamke. Kitu cha tano, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Ni kusema kizazi cha mwanamke kitamponda Ibilisi kichwa, au kitaponda uzao wa Ibilisi kichwa, na Ibilisi uzao wake utaponda uzao wa mwanamke kisigino. Ingelikuwa kila mtu angeliweza kuelewa yale ambayo Mungu aliyasema na yale ambayo yalituma watu wengi wengi sana hapo zamani kupoteza maisha yao na kuangamia kwa sababu hawakutii neno la Mungu. Wangeliweza kufikiria na kusema ni nini Mungu aliyosema juu ya mwanamke na juu ya nyoka. Tena ni nini Mungu aliyosema juu ya nyoka mwenyewe? Na tena ni nini Mungu aliyosema juu ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke? Wakati unamwona mtu wa Mungu anaepa epa sana kutomsema Ibilisi, anaogopa sana sana kumsema Ibilisi, ni kusema huyo mtu ni mtu wa Ibilisi. Kwa sababu ukiogopa ogopa kumsema shetani ni kusema unaogopa shetani na wewe ni mtu wa shetani. Ukisema sema maandiko hayaseme kitu chochote juu ya shetani, utakuwa umesema uongo, kwa sababu maandiko yanatuonyesha mahali mengi shetani anasemewa sana ndani ya Biblia. Na hii kama haujue mwanzo ya vitu jinsi vilivyoanza, ndio wakati wewe unakuwa ukihangaisha watu, ukiwadanganya na kuleta story ambazo hazielekeani na maandiko, kwa sababu hauelewi mwenyewe Biblia inasema nini na nini ambayo iliweza kumfanya mwanadamu kuwa katika hali hii ambayo mwanadamu inamhangaisha sana kwa dunia hii. Histori hii ya mwanadamu, mateso ya mwanadamu hayakutokea hapa hapa karibu, hapana, yalitokea kwa enzi za zamani, kwa wazazi wetu wa zamani, Adamu na Eva. Ni huko ndiko kulikotokea shida, na shida hii inaendelea hadi leo. Na ikiwa haujui kwamba shida ni huko ilikotokea na haujui kwamba inaendelea hadi leo, sasa utafundisha watu nini? Utawaambia nini? Na utaweza pia hata na kufanya urafiki na huyo nyoka kwa sababu haumjui. Utamuomba nguvu kwa sababu haumjui. Utamwambia kusaidia kwa sababu haumjui. Lakini leo nataka kuelewesha watoto wa Mungu waelewe Ibilisi ni nani, ili wasiweze kudanganyiwa na yeye na wasidanganyiwe na wanawake, kwa sababu amewazaa wengi.
Kwa dunia hii na wengi ambao wamezaa ndio wanahangaisha kanisa na wanahangaisha watu wa Mungu na wanahangaisha watakatifu kwenye dunia hii. Acha kujua ukweli huu na ukweli uweze kuwafanya huru watoto wa Mungu, wana wa Mungu mahali pote mlipo. Nimezungumza hii neno ili iweze kusaidia wengi ambao walipotelea kwenye madhehebu mbalimbali, wakapotelea kwenye misikiti, wakapotelea kwenye makanisa, wakapotelea kwenye madoktrini mbalimbali za ulimwengu, dini za ulimwengu ambazo zilifundisha mambo ya juujuu bila kuingia kindani maandiko kuelezea watu ukweli, na watu wangelijua hiyo ukweli na ukweli ungewafanya kuwa huru, kwa sababu si wengi ambao wanajua ukweli huu, na ndio maana unakuta watu wengi hawajui sana kusimama ndani ya imani na kumwogopa Mungu, kwa sababu hawakuelezwa ukweli wa neno na neno hili hawakuambiwa juu ya ukweli, kwa sababu wangeambiwa juu ya ukweli huu wangelimwogopa Mungu, kwa sababu ikiwa Ibilisi ameitwa mlainiwa, wewe unamtafutia nini ili akusaidie? Mlainiwa anaweza kukusaidia kitu gani isipokuwa kukulaani wewe? Kitu kingine umeambiwa kwamba huyu Ibilisi atakuwa akitembea kwa tumbo yake na kula mavumbi. Nataka kutembea kwa tumbo yako na kula mavumbi kama huyo baba yako Ibilisi. Kitu kingine nasema mahali hapa, umesikia kwamba kumekuwa sasa uadui kati ya mwanamke na Ibilisi, huyo shetani, huyo nyoka wa zamani. Sasa nakuuliza wewe mwanamke, urafiki gani unafanya sasa na Ibilisi huyu ambaye ni uadui umeingia kati yako na yeye? Sasa unamtafutia nini? Sasa atakuwa tena rafiki yako na gani Mungu amemfanya kuwa adui wako? Fanya angalisho huyo mwanamke ambaye anamfuata Ibilisi. Ibilisi sio ndugu yako, Ibilisi sio rafiki yako, ni adui wako. Usipojua hivyo, na ndio wakati unaangamiza wana wako, kwa sababu wana wako pia watakuwa marafiki zake na atawamaliza ninyi wote. Kitu kingine tunaambiwa kwamba wana wa Ibilisi wameambiwa kwamba wataponda visingino, wana wa mwanamke watamponda kichwa ama wataponda vichwa vya wana wa Ibilisi, na wana wa Ibilisi wataponda visingino vya wana wa mwanamke. Ni kusema nini? Ibilisi ana wana wake sasa. Tangu siku hiyo Mungu aliweza kumlaani. Kunaonekana kuna wana ambao Ibilisi ataendelea kudanganya. Kuna watu ambao wataendelea kudanganya, watakuwa wanawake, wataitwa watoto wake. Ni kusema hao watoto wa Ibilisi ni watoto ambao waliambiwa na Ibilisi baba yao yale ambayo yote ambayo watakuwa akiwafanyia sasa wana wa mwanamke. Kwa sababu gani? Ibilisi anashika neno la Mungu, lakini wanadamu hawashiki neno la Mungu. Kwa sababu ikiwa Mungu alisema, alimwambia Ibilisi ya kwamba wanawake wataanza kuwaponda visingino ama kuwadunga visingino wana wa mwanamke, na wanafanya hivyo, kwa nini ninyi wana wa mwanamke hamuponde Ibilisi, wana wa Ibilisi vichwa vyao? Lakini pahali ya kuwaponda vichwa, nyinyi mumeamua kufanya urafiki nao, mumeamua kurafikiana wana wa Ibilisi, mumeamua kupinga Mungu, neno la Mungu, mumeamua kupinga kanisa, mumeamua kupinga Kristo, mumeamua kuangamiza kanisa la Mungu mkiambatana na wana wa Ibilisi. Lakini mkumbuke ya kwamba Ibilisi hana rafiki na wana wake hawana marafiki, na nyinyi mtaangamizwa pamoja na Ibilisi siku moja. Kitu kingine mahali hapo, mkumbuke ya kwamba ninyi mwenyewe ambao mnajifanya marafiki za Ibilisi, Nawaambia kwamba atawamaliza na atamaliza watoto wenu, kwa sababu yeye ni nyoka. Anachunga neno hilo sana ambalo aliambiwa na Mungu ya kwamba atawaponda nyinyi visingino vyenu kwa sababu ya hiyo hasira. Yeye iko hapo kufanya hivyo na alichunga neno hilo, lakini nyinyi wanadamu kwa ujinga na kwa upumbavu hamuweki hilo neno la Mungu, mumeangamizwa kwa sababu ya kutoheshimu neno la Mungu. Na laana munafungana pamoja na mulainiwa, munataka laana za mulainiwa ziwe pamoja na ninyi, mulainiwe na ninyi kama yeye. Mnataka kulainiwa kama mulainiwa huyu ambaye alilainiwa tangu mwanzo, na ambaye ameleta vita kati ya ndugu na ndugu, ameleta vita kati ya bwana na bibi, ameleta vita kati ya baba na mtoto, ameleta vita kati ya mama na baba, ameleta vita kila mahali kote, amefarakanisha hata makabila, kabila na kabila zinapigana, dini na dini zinapigana, watu na watu wanapigana. Sasa watu wamekuonekana ni kila mtu amekuwa adui ya adui ya ndugu yake, isipokuwa tuliambiwa kwamba tutakuwa maadui tu ya wana wa Ibilisi, si maadui kati yetu wana wa mwanamke, lakini tuliambiwa kwamba tutakuwa tu maadui ya wana wa Ibilisi. Sasa imegeukaje? Ibilisi amekuwa na nguvu kuwashinda nyinyi wanadamu. Angalizo sana, msije mkapigwe sana nyinyi maaskofu, msije mkapigwe sana nyinyi maaposo, msije mkapigwe sana nyinyi mareverende. Angalisho sana, msije mkapigwe sana nyinyi mashemasi na wainjilisti. Angalisho, msije mkapigwe sana nyinyi waimbaji na watumishi wote ambao mnatumika katika kazi ya kusambaza Injili, kwa sababu hamsemi ukweli, na kati yenu wengi wenu mumeambatana na Ibilisi, mmeshikamana na Ibilisi, mmemuomba nguvu zake na mmejua kwamba ni adui, na mmejua kwamba huyo ndiye anapinga kanisa ili watu wasiweze kwenda mbinguni. Mnajua kwamba huyu ndiye anahangaisha watu watakatifu ili wasiweze kuishi maisha mazuri, na mnajua kwamba huyu ndiye analeta umaskini kati ya watoto wa Mungu, na mnajua kwamba huyu ndiye analeta magonjwa kati ya watoto wa Mungu, na mnajua kwamba huyu ndiye anafanya vita huku na huku ili aweze kuharibu ajenda ya Mungu, lakini hawezi kuyaweza kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na wana wa Mungu. Na ndio maana mnaona neno likingali na penya na kubadilisha watu wa moja moja, lakini angalisho kwenu nyinyi ambao mnajifunga na huyu adui, kwa sababu mkijifunga na adui wenu mjue kwamba kuna wakati atawageuka na kuangamiza. Fanyeni angalisho, fanyeni angalisho watu wa Mungu, fanyeni angalisho wana wa Mungu. Mkiona mahali hapa ambapo hamuone vizuri, mkiona mahali hapa mfundishwe tena juu ya dhambi, mfundishwe tena juu ya neno la Mungu, mnaanza kufundishwa juu ya kuleta pesa, mnafundishwa juu ya kupakana mafuta, mnafundishwa juu ya chumvi, mnafundishwa juu ya vitu mbalimbali ambavyo havielekani na Biblia. Angalisho, tokeni mahali hapo, tokeni kati yao, tokeni kati yao wana wa Mungu, kwa sababu mahali hapo ni mahali ambapo panaleta shida, ni mahali ambapo hapafundishi ukweli, na mtaangamia pamoja na hao marafiki za Ibilisi. Neno la Mungu linatuambia waziwazi ya kwamba kuliwekwa uadui kati ya wana wa mwanamke na wana wa Ibilisi. Na usipoelewa hayo na usipoelewa hilo neno, basi utaelewa nini tena katika Biblia yote? Na maandiko yanatueleza kwamba katika kitabu cha Mathayo 18:18, sura yake ya 18 mstari wa 18 nasema kwamba chochote mtakifunga kwa dunia hii kitafungwa mbinguni, mtakachofunga kwa dunia kitafunguliwa, mtakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni, mtakachokifunga duniani kitafungwa mbinguni, mtakachokifungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Kwa sababu gani amfunge huyu mwadui, amfunge huyu Ibilisi na wanawake? Katika kitabu cha Luka 10:19 tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, isidi kuponya vichwa vyao. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na hakuna kitu kitatuzuru.
Marko 16:16-17, tunaambia vitu vingi mahali hapo, tutafukuza pepo kwa jina la Yesu Kristo na zitatutii. Hata sumu tutakunywa na zitatufanya kitu. Tutaonyesha wagonjwa nao watapokea uponyaji. Kwa sababu gani hatutumie uwezo wa Mungu Baba yetu? Ni kwa sababu gani tunamwogopa Ibilisi? Ni kwa sababu gani tuko na hofu sana, na hiyo hofu inatuma tunahangaishwa sana, imani inapunguka, kujua kwamba Mungu hapendi mtu ambaye hana imani. Basi neno hili liweze kuingia ndani yenu, neno hili liingie ndani yenu ninyi ambao mnafundisha watu, neno hili liingie ndani yenu ninyi ambao mnafundishwa kujua kwamba kuna uadui kati yenu na wana wa Ibilisi. Msishirikiane nao, msishirikiane nao, kwa sababu ukishirikiana nao kuna madhara hapo. Mnaweza kupoteza maisha yenu, kwa sababu mtu wetu wa zamani Adamu na Eva hangelikufa, lakini alikufa kwa sababu ilikuwa neno la Mungu. Mungu alisema watakapovunja amri hiyo, hakika watakufa. Na Mungu neno lake linadumu milele. Anayekuwa na masikio na asikie, kwa sababu hili ni neno ambalo ni neno la Mungu, si neno langu. Nimefikisha kwenu, nanyi msikilize. Yule ambaye ataungama leo makosa yake, yule ambaye ataungama uchawi wake, yule ambaye ataungama chuki zake, yule ambaye anamchukia ndugu yake kwa sababu ya hiki wala kile, yule ambaye anachukia mke wake ama mume wake, yule ambaye anachukia baba yake ama mtoto wake, yule ambaye anamchukia jirani yake kwa sababu hili ama lile, yule ambaye anachukia kabila lingine kwa sababu hii ama ile. Rudi kwa maombi haya, sema: Mungu Baba, nimesikia neno na neno hili limenifundisha kwamba adui wangu si mwana wa mwanamke, bali ni wale wana wa Ibilisi. Na wana wa Ibilisi ni wale wachawi, ni wale washirikina, ni wale walozi, ni wale wafumu, ni zile mapepo, ni zile nguvu za yale majeshi ya anga, ni zile majini. Hao wote ndio wana wa Ibilisi. Wale wanatumikia Ibilisi katika ulimwengu wa giza, hao ndio wanawake. Lakini sasa kwa sababu nilimchukia ndugu yangu kwa kutojua wala kwa kutofundishwa vizuri, basi unisamehe. Unipe kumpenda ndugu yangu, unipe kumpenda mke wangu, unipe kumpenda mume wangu, unipe kumpenda mtoto wangu, unipe kumpenda jirani yangu, unipe kupenda kabila nyingine isipokuwa kabila yangu, unipe kupenda rangi isipokuwa rangi yangu, nami niweze kuurithi ufalme wako kwa sababu ya kutii neno lako. Basi nataka kuwaombea na mimi mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa hao watu ambao wameamini neno lako na ambao wamekubali kuungama dhambi zao, Baba, naombea maaskofu, naombea mareverend, naombea walimu, naombea wainjilisti, naombea maaposo, naombea wale waimbaji, naombea waombaji, naombea wale wote ambao walikuwa katika dhambi hii bila kujua, wale ambao walifundishwa neno ambalo hawakuelewa vizuri na wakaendelea katika kupiga ndugu zao vita. Naombea Bwana waguse na kuwafungua, fungua maisha yao, weka imani ndani ya watumishi wako waweze kujua neno, na neno hili liweze kuleta maisha mapya ndani yao, liwatoe kwa ngazi moja na kuwaweka kwa ngazi nyingine, kwa sababu kuna wale ambao wanapotelea katika neno la uongo, Maneno ya uongo ambayo walifundishwa, na katika maneno ya uongo ambayo walifundishwa wamepotelea ndani bila kujua. Baba Mungu, hao watu wote ambao walipotelea huko, na ikiwa watu hao wabadilike, basi hao watu waguse, wasamehe ambao watasikia, na waweze kuwaondoa mahali ambapo wataangamia, waweke mahali ambapo hawataangamia, kwa sababu Mungu Baba unajua mahali ambapo panaweza kuleta uzima ya ndani ya watu, na watu ambao wanaendelea kukupenda sana na kukutumikia kwa nguvu zao na kwa akili zao na kwa roho zao. Baba Mungu, naomba uweze kukutana watu hawa, upone nafsi zao na maisha yao yapone. Mu jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina.